Habari na karibu mtazamaji wa IBN TV Africa popote pale ulipo unapoendelea kutufuatilia katika kipindi chetu hiki, kipindi cha Sauti ya Vijana. Hiki ni kipindi, mtazamaji wa IBN TV Africa, kwa namna moja ama nyingine unapata fursa na wasaa wa kuweza kujifunza shughuli mbalimbali zinazofanywa na wajasiriamali hususan wa jiji la Dar es Salaam pamoja na viunga vyake. Na leo hii tuko hapa Goba njia nne, mahali ambapo tumekutana na ndugu zetu hawa ambao wanafahamika kama Ni Luck Technology. Hawa ni vijana ambao wamejikita zaidi katika utengenezaji wa mashine hizi za kutengenezea ice cream. Kama ambavyo mtazamaji unaona ni mashine hii, lakini inafanyaje kazi, inatengenezwaje? Majibu yote tutayapata kutoka kwa ndugu zetu hawa Ni Luck Technology ambao ndio wamejikita zaidi na ni wabobezi zaidi wa shughuli hizi za utengenezaji wa aina hii ya mashine. Katika kipindi hiki mtazamaji wa IBN TV Africa utakuwa nami Mujahid Rashid, lakini pia nitakuwa na ndugu yangu Steven Gesa Po, mpiga picha wangu mahiri kabisa. Hivyo tunakusihi mtazamaji uendelee kuwa nasi hapa tunapoanza kipindi chetu hadi mwisho. Na mtazamaji, kama ambavyo nimekufahamisha kwamba leo katika kipindi chetu hiki cha Sauti ya Vijana tumejikita hapa Goba njia nne, mahali ambapo shughuli za utengenezaji wa mashine za kugandisha ice cream zinaendelea kufanyika hapa, na hapa nipo na ndugu yangu ambaye atajitambulisha jina lake, lakini pia atatufahamisha kwamba wao waliwaza nini, walifikiria nini na kuweza kujikita zaidi katika utengenezaji wa mashine hizi. Lakini pia tunafahamu kwamba mpaka mtu anafikia hatua fulani, basi nyuma kunakuwa na pengine historia yake, alianzia wapi mpaka amekuwa hapa. Ndugu, kwanza pole na kazi na pole na majukumu.
Asante.
Naam, kwa majina unaitwa nani?
Mimi naitwa January Cyprian Swai.
Ndio, Januari, sisi bwana tumekufuatilia katika mtandao na tukakuta shughuli yako hii ambayo unaifanya, na hata tukaamua sasa kufunga safari na kukufuata hapa ulipo ili tuje tujionee, maana saa nyingine kwenye mtandao mtu anaweza kuweka kitu ambacho hakina uhalisia.
Ndio, ni kweli.
Tukasema ngoja tumfuate Januari kama ni kweli hiki alichokiweka kwenye mtandao kina uhalisia.
Ndio,
Tumekuja hapa tumekuta uhalisia upo.
ndio.
Januari, mlianzaanzaje mpaka kufikia hatua hii?
Sisi tulianza kuzitengeneza hizi mashine baada ya kuona changamoto kubwa sana kwa wajasiriamali wadogo. Wanatumia muda mwingi sana kugandisha rambaramba kwa kutumia mafriza. Muda mwingine umeme ukikatika, wanashindwa kuendelea kupata bidhaa. Ndio tukaanza kuvumbua hizi mashine. Wakati tulitumia mfumo wa refrigeration, tukatumia hizi AC za majumbani kuweza kuzigeuza kwenye mfumo wa mtambo. Sababu ukiangalia mashine za kuagiza kutoka nje ni gharama kubwa zaidi. Tukaona ku minimize cost, ndio tukaamua kutumia mfumo huu hapa.
Ndio.
Yeah.
Lakini wakati mnawaza kwamba wajasiriamali wadogo wanapata shida zaidi na mkaamua sasa kutengeneza hivi, labda hii idea mliipata wapi? Manake wengine wanasema mimi niliona kwenye mtandao au vipi? Januari aliipata wapi idea hii?
Hii idea ilikuja kwa sababu sisi tunaofanya kazi tuna idea ya ufundi. Mimi kama mimi mwenyewe nimesoma ufundi, nimesoma elimu ya electrical installation na part ya refrigeration nimesoma kama topic wakati nasoma nipo chuo cha VETA. Kwa hiyo nilipokuja kwenye maisha ya utafutaji mtaani, kila changamoto nakuwa naiona mtaani nakuwa naona kama fursa, ni vipi naweza kuitengeneza ikawa fursa.
Ndio.
Ndio tukajumuika na wenzangu tukaanza kuzidesign hizi mashine. Ndio tukapata bidhaa kama hiyo unayoiona. Na imewafikia watu wengi mpaka sasa, tumepeleka mikoa mbalimbali, sio kwa Tanzania tu, mpaka Kongo tushawahi kupeleka mashine. Na wote wanafurahia huduma. Na mpaka wewe ukakuta video mtandaoni, na zilikuwa zina ushuhuda wa wateja ambao wanaelezea mashine zetu pia.
Awali umesema kwamba mnatumia zile AC za majumbani, mfumo wa AC za majumbani, na nilivyopiga jicho hapa nimegundua kwamba aina hii ya AC ni zile AC za zamani sana.
Ndio. Ndio.
Na sasa hivi kuna mifumo mipya ya AC.
Ndio.
Yaani AC hizi za zamani manake zile zina asili ya bati ni imara sana, lakini sasa hivi zinakuja mfumo wa plastiki.
Ndio. Ndio.
Labda upatikanaji wa AC hizi ambazo ni za kizamani na ndizo ambazo nyinyi mnazotumia, mnazipata kirahisi au pengine ikitokea sasa zikawa ni adimu kupatikana, mnatafuta njia gani mbadala kuhakikisha kwamba mtaendelea kuzalisha hizi mashine?
Ndio. Ndio. Kiukweli hizi si upatikanaji wake ni mgumu mno na tunapata kwa shida sana. Kuna wakati mwingine mteja anaweza akatoa oda uhitaji wa mashine yake, kuta tunapita kila soko tunakosa AC ya kuweza kumwandalia mtambo wake.
Mm.
Kwa sasa hivi tunaendelea kusoma mfumo wa hizi AC za kisasa, tuangalie tutazibadilisha vipi tuweze kuziingiza kwenye mfumo wetu wa mitambo. Na tutalivumbua, tunadhani Mungu akijalia tutafanikiwa kwenye hiyo pia.
Mm. Na umegusia kuhusiana na, umesema kwamba pengine kuna tatizo la umeme katika ugandishaji.
Ndio.
Na hii pia mtakuwa mnatumia pia bila shaka umeme.
Yes.
Labda mnatafuta njia mbadala ya kwamba ikitokea mtu yuko kijijini mahali ambako hana umeme na anahitaji kutumia hii mashine, mnawaza nini kumsaidia mtu huyo?
Okay, kwenye tatizo la umeme nimelisema kwenye mfumo wa freezer, freezer inagandishwa kwa masaa mengi.
Mm.
Maana ukianza kugandisha asubuhi, ukiziweka asubuhi zitakuchukua zaidi ya masaa 12 kuganda.
Ndio.
Lakini kwa mashine hizi inakuchukua ndani ya dakika, maji yakishapoa inachukua ndani ya dakika 30 tu kugandisha lambalamba. Kama ya pisi 100 ndani ya dakika 30 unatoa pisi 100, kila baada ya dakika 30 unakuwa unatoa.
Okay. Mm.
Ni tofauti na freezer.
Aha. Ndio.
Maana yake it means kuwa ukigandisha kwa masaa mawili, hata umeme ukikatika tayari una mzigo wa kutosha wewe kwenda sokoni. Ni tofauti na yule anayetumia freezer.
Mm. Ni kweli.
Freezer umeme ukikatika, yeye itabidi asubiri tena urudi ili iendelee kuganda. Kwa hiyo itamchukua muda mrefu zaidi kuweza kupata bidhaa ya kwenda sokoni.
Mm.
Ni tofauti na ilivyo mashine.
Mhm. Ndio.
Ndio.
Kuna tukirudi kwenye freezer huko kwa umeme ukikatika, pia kuna uwezekano ukichelewa sana inaanza kuyeyuka pengine.
Okay.
Je, upande wa mashine zenu kama ghafla umeme umekatika?
Okay. Kwa mashine hii inavyogandisha, ikishagandisha bidhaa, unaitoa kwenye mashine unaweka kwenye freezer. Kwa sababu tayari imeganda, ikiwa kwenye freezer inakomaa haraka zaidi tofauti na ukiweka kwenye freezer ikiwa kimiminika.
Mm. Okay. Ndio.
Kwa hiyo hata umeme ukikatika, kwa freezer usipolifungua inaweza ikakaa kwa muda mrefu zaidi bila kuyeyuka.
Mm.
Kwa hiyo hiyo haiwezi kuleta shida.
Ndio.
Yeah.
Umesema kwamba mmeweza kusupply hizi mashine maeneo mbalimbali, ina maana watu wamezikubali.
Ndio.
Pengine hamjapata changamoto kwa mteja wenu yoyote kwamba bwana, nilichukua mashine ikawa hivi ikawa hivi. Hiyo moja. Mbili, mnawahakikishia vipi wateja wenu endapo mashine yake labda itakuwa na hitilafu?
Ndio.
Je, nyinyi mtakuwa mnafanya kupitia pitia mara kwa mara kujua hali mwendelezo wa mashine ama la?
Okay, iko hivi. Kwa mashine hizi zinakuwa na warranty ya mwaka mmoja anapoichukua mteja.
Ndio.
Na kwa kipindi chote mteja atakapoichukua atakuwa anawasiliana na sisi kuhusu namna ya kuitumia na utendaji kazi wake. Kama itakuwa na hitilafu yoyote atawasiliana na sisi wenyewe, tutafika na tutamrekebishia.
Mm. Mm.
Na mpaka sasa hatuna changamoto ya mteja ambaye amewahi kuchukua mashine na hajafanikiwa lengo lake. Kwa hiyo wote walichokitarajia wamekipata.
Mm.
Yeah.
Asante. Tofauti na AC ambazo ni moja katika matumizi ambayo mnayatumia zaidi, moja katika material ambayo mnayatumia, ambapo pia huko tumeona kuna changamoto kwamba mnapata kwa shida, na hii ni kutokana na teknolojia sasa hivi imekuwa watu hawatumii sana aina hii ya AC za zamani.
Ndio. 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 Ndio.
Kuna labda changamoto gani nyingine mnakumbana nazo za kupatikana kwa material ya kuweza kutengeneza kifaa hiki, au ni mashini hii tu peke yake AC, vingine vinapatikana kirahisi?
Vingine ni changamoto nyingine ni mfumuko wa bei, sababu bei kila mara huwa zinabadilika, bei za bidhaa sokoni. Maana ukiangalia kwa mashine hizi huwa tunatumia pipe za kopa, kila mara sokoni zinapanda bei, kwa mwingine zinakuwa adimu. Hivyo changamoto kubwa ni mfumuko wa bei. Unakuta bei unakubaliana na mteja bei hii, alafu bei inabadilika sokoni. Ikibadilika na mteja naye hawezi kukubali kubagain tena bei upya, lazima ukubaliane na hali. Muda mwingine unaingia hasara, ndio kinavyotokea.
Nyinyi kama Nilac Technology, bila shaka mashine zenu zinajionyesha na ni mzuri kwa utendaji wake wa kazi pia tumejaribu kujiridhisha ni mzuri. Sasa kuna ile hali ya sisi wa Tanzania wengi wetu tunasema kwamba bidhaa zetu za ndani huwa hatuziamini. Hapo nimefurahi sana umesema kwamba moja katika mahali ambapo umeweza kuuza ni nje ya nchi ikiwemo nchi ya Kongo. Bila shaka mnataka kujitanua zaidi ya hapo ili muweze kuuza. Je, mwitikio wa Tanzania wenyewe ambao kabla ya kumuuzia mtu wa nje nyinyi mmemlenga mjasiriamali wa ndani ambaye ni Mtanzania, lakini Mtanzania huyu huyu Mnajitahidi vipi kumhamasisha ili aweze kupenda bidhaa yake ya ndani? Kwa sababu wengi wetu tumekuwa tukidharau bidhaa zetu za ndani hata zikiwa na ubora kiasi gani, lakini tunaweza tukaanza kuzipokea bidhaa za nje pamoja na ubora wake kuwa wa chini.
Kwa Watanzania wengi wanakuwa changamoto yao kubwa, wana complain kwenye gharama. Wanaona wanataka kitu ambacho gharama ni ya chini. Na ukilinganisha na material tunazozitumia ni ngumu sana kuwatengenezea bidhaa ya gharama ya chini sana ambao wengi wanaoitaka. Sababu tukitengeneza bidhaa ya gharama hiyo tutapokea malalamiko ya utendaji kazi mbovu. Hiyo ndio changamoto kubwa ya Watanzania wengi. Wengi wanakuja, maana tunapokea watu wanaokuja ni wengi sana kuliko wanaochukua bidhaa. Wanaweza kaja watu 20, kati ya wale 20 wakachukua watatu au wanne tu. Ndio changamoto kubwa ya Watanzania.
Watanzania kutokana na nyinyi malighafi namna ambavyo mnazikusanya kama hivyo, kuna zingine zinakuwa ni shida sana kuzipata, lakini pengine mimi kama mteja nitakuwa sijui hilo.
Ndio. Okay.
Na tukirudi katika upande labda wa mimi kuimiliki mashine kama hii, mimi Mtanzania wa kawaida nina uwezo wa kuimiliki hii mashine?
Ndio. Sawa, unaweza kumiliki kwa sababu tunazo aina mbalimbali, sample mbalimbali.
Ndio. Mm.
Tunao size kuanzia ndogo mpaka kubwa kabisa.
Mm. Mm.
Yaani ipo ambazo ndogo mteja mdogo anaweza kuimiliki na ipo ambayo mteja wa hali ya juu pia anaweza kumiliki.
Ndio. Naam. Tukienda katika sasa mgawanyo wake huo.
Mgawanyo wake ziko size kuanzia pisi 50 mpaka pisi zaidi ya 1000 kulingana na mahitaji ya mteja.
Mm. Mm-hmm. Ndio. Mm.
Wengi wanakuwa na uhitaji wa pisi nyingi lakini wanahitaji kwa price ndogo. Ndio changamoto kubwa tulionayo.
Ndogo. Ambapo hiyo inatakiwa iwe kubwa na material yawe mengi zaidi.
Yes.
Mm.
Yeah.
Sasa kwa mfano hii ya pisi 50.
Ndio.
Hapa nikiangalia naona huu mfumo wa hizi AC ni kubwa sana.
Yes.
Je, mna kwenye upande wa pisi 50 mnatumia AC ndogo ama la?
Yes, yani kila mashine inakuwa na size yake ya compressor inayotumika.
Mm. Ndio.
Pisi 100 na size yake, pisi 200 na size yake. Hivyo pia kwenye pisi 50.
Mm. Mm.
Na hizi kubwa zaidi zinakuwa na nani? Kuna mashine nyingine zitatumia mpaka double compressor kulingana na ukubwa, kutokana na uzito wa mashine husika.
Compressor. Mm. Kutokana na uzito wake. Mm. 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 Na hiyo kwa mfano ya pisi 50 ambayo naamini watu wengi wanaweza kuimiliki hiyo, inaweza ikaenda kwa kiasi gani ili Mtanzania ambaye anatufuatilia hivi sasa asiogope?
Okay, iko hivi, kwa mashine ya pisi 50 gharama yake shilingi 1,900,000.
Mm. Ndio.
Mashine hii itakuja mashine pamoja na moldi yake. Na itakuwa na warranty ya mwaka mmoja.
Mm.
Kwa mashine hii wengi wamechukua na mpaka sasa tushatengeneza mashine zaidi ya 30 za size hii ambazo zimeenda mikoa mbalimbali, hasa mkoa wa Kigoma, nyingine imeenda iko ndani ya Dar es Salaam hii hii
Ndio. Mm. Mm.
hivyo.
Mm-hmm. 1,900,000.
Yes.
Manake hapo sasa mtazamaji mwenyewe anaweza kujua sasa mwelekeo kwamba nikitaka ya pisi 100 lazima itakuwa imepanda. Lakini tumhakikishie mtazamaji wetu kwamba asiogope bei kama hiyo. Manufaa ya yeye kuimiliki mashine hii ikoje?
Manufaa yake ni makubwa kwa sababu ukilinganisha mashine kama ina uwezo wa kugandisha lambalamba idadi ya pisi 50 ndani ya dakika 30.
Mm.
Wewe fikiri ndani ya masaa 10 utakuwa na pisi ngapi?
Ah.
Maana kuna dakika 30 30 20 hapo.
Ndio, ni kweli.
Maana timisa atakuwa ashatoa 50 mara 20 kama ana uharaka, ana ushapu wa kutoa haraka.
Mm. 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 Haraka. Mm.
Maana timisa atakuwa na mzigo wa kutosha na inatumia umeme kidogo sana ukilinganisha na faida anayoipata.
Ndio. Okay. Mm. Labda kabla sijamshereheshea mtazamaji na swali kidogo la kizushi, tunasema hivi.
Okay.
Mimi niko kijijini kwa mfano, na najua nyinyi watu wa teknolojia haua mlali, kila siku mnawaza tufanye nini.
Ndio. Okay.
Sisi wale tunaoishi kijijini pia tunataka lambalamba, pengine umeme bado haujakuja, pamoja na jitihada ambazo zinaendelea kufanywa na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuhakikisha kila kijiji kinapata umeme. Pengine mahali pengine bado ile project haijaingia kule, na tunahitaji sisi rambaramba. Nyinyi kama Nilac Technology mnawafikiria ni vipi wale wa kijijini na ambao wanahitaji kumiliki mashine hii? Je, mna njia yoyote ya kutumia labda generator, betri, sola ya umeme na kadhalika?
Kwa sasa bado hatujaandaa mashine za mazingira hayo, mfumo tofauti na hiyo.
Mm. Za mifumo tofauti na hiyo. Mm.
Tunaliwaza hivyo pia kwa sababu wako watu ambao wana uhitaji wa mashine lakini mazingira yaliyopo hakuna umeme. Na mzunguko wa mazingira yaliyopo kuna biashara kubwa sana lambalamba kwa matazamio yake.
Ni kweli kabisa. Ni kweli.
Kwa sasa bado tunawaza namna ya kufanya ili mteja wa namna ile aweze kupata huduma yetu pia.
Aha. Naam, na ndugu zetu hawa ni Lack Technology chini ya uongozi wa Brother Januari hapa, basi wao wamekuja na suluhisho la kwamba usihangaike kwamba sasa mimi nitafanyaje. Hebu chukulia ukawa na mashine yako moja ya kugandisha labda pisi 50. Amekwambia kila baada ya nusu saa unaweza ukatoa pisi 50 kila nusu saa. Kwa siku mzima kuna nusu saa ngapi? Mahali ambapo wewe inawezekana utafanya biashara vizuri kabisa na wewe utaendelea kugandisha, watu wanakuja kuchukua, wanatoa oda, wewe unaendelea kugandisha. Lakini kitu ambacho amekizungumza ndugu yetu hapa Januari ni kwamba tupende sisi wa Tanzania vitu vyetu vya ndani, kwa sababu wengi wetu tumekuwa tukividharau vitu vyetu vya ndani au bidhaa zetu za ndani, kwa sababu anatengeneza Januari, kwa sababu anatengeneza fulani. Hapana. Hebu angalia uwezo wa Januari ambapo ameweza kufikiria kutengeneza kitu kama hiki. Pengine tulikuwa tunaweka foleni sehemu fulani, lakini leo hii njoo hapa, chukua mashine yako, nenda katengeneze biashara huko. Basi hivi ndivyo tunavyoendelea mtazamaji katika kipindi chetu hiki. Naam, sasa hivi tuna vijana wengi ambao wanapenda kujifunza vitu vingi sana. Labda nyinyi kama Nilack Technology mna mkakati gani wa kuhakikisha kwamba teknolojia hii isiishie hapa hapa Dar es Salaam? Pengine mna mpango gani wa kutanua wigo mikoani, wa kwenda kuweka ma branch au matawi mikoani, na huko ukawapeleka mafundi ambao watawafundisha vijana na hatimaye hii teknolojia ikawa imetanuka zaidi hapa kwetu Tanzania?
Kwa sasa swala la kuwafundisha vijana, kwa sasa hiyo huduma kwa hapa hatujaiandaa vizuri, lakini tuna baadhi ya vijana ambao tumewafundisha mkoani, mafundi kadhaa mikoani ambao tunawatumia baadhi ya mikoa, tunapata baadhi ya changamoto. Sababu kwa sasa hivi tunahudumia wateja wengi sana. Inafika wakati tunakuwa na simu zinakuwa ni nyingi, kwa lazima tuanze kuwafundisha watu huko huko mikoani. Kwa hiyo namuelekeza mfundi, kama ni fundi wa AC tunamwambia fundi nenda kaguse hichi, fanya kile, unakuta yenyewe anaanza kuzitambua mashine taratibu. Kwa hiyo tuna mafundi kadhaa mikoani wanatambua hizi mashine.
Leo Nilack Technology imetembelewa na IBN TV Africa, na kama ambavyo umesema kwamba watu wamekuwa wakikupa oda nyingi za kuweza kutengeneza hizi mashine, wapo ambao wanaendelea kutoa oda, wapo ambao labda wana ahadi, lakini kupitia pia IBN TV Africa tunatarajia sasa kama ni usumbufu wa simu utaupata zaidi, na sisi ndicho tunachokiomba hicho, kwa sababu kama unapata usumbufu zaidi wa simu, kwa maana unatengeneza wigo mpana zaidi.
Ni kweli.
Na si tu kwamba IBN TV Africa imejichimbia hapa Tanzania peke yake, lakini tunatarajia baada tu ya kipindi hiki kuwa hewani, basi wewe utapata simu kutoka maeneo mengi hata ya nje ya Tanzania, ikiwemo nchi za Kiafrika za jirani na pengine hata zile za jangwa la Sahara, huko pia utapata simu kutoka huko. Labda unawahakikishia vipi watu hao kwamba jamani, pamoja na kwamba nimesema napata simu nyingi, hii haina maana kwamba msipige tena simu na kwamba nitachelewesha mzigo au hamtopata mzigo. La hasha. Hebu muhakikishie mteja ambaye naye sasa yuko mbioni kukutafuta ili umtengenezee mashine.
Kwa mteja yote ambaye yuko mbioni kututafuta, hatutafute, kwa sababu sisi tuna wigo mpana sana wa kutenda kazi, kwa sababu unapotuona tuna timu kubwa sana ya utendaji kazi na tunaweza kufanya kazi muda mwingine tunafanya mpaka usiku ili tuweze kufikisha oda za wateja kwa wakati.
Ndio.
Na kuhusu upatikanaji wa bidhaa za utengenezaji wa hizi mashine, kwa sasa si changamoto sana, kwa sababu tuna timu ya watu ambao tayari wapo muda wote, tuwe na oda tusiwe na oda, huwa tunazitafuta hizi AC, tunakuwa nazo stock ndani. Wanapokuja wateja huwa tunazitumia kwa ajili ya kuandalia mashine. Kwa mteja yeyote akiwa popote asiwe na shaka yoyote, sisi tutamhudumia na kwa wakati kabisa.
Ndio. Na labda uzalishaji wake unakuwa kwaje? Kwa maana labda kwa siku mnazalisha mashine ngapi, au kwa wiki au kwa mwezi au vipi?
Kwa sasa hivi sisi wateja wengi tunatengeneza mashine kwa oda.
Ndio.
Oda yetu inachukua siku 7.
Siku 7 kutengeneza mashine moja ya size kama hii au size yoyote.
Yes. Yes. Size yoyote. Iko hivi, changamoto tunaipata pamoja kwenye kukamilisha kwa wakati. Mashine si tunaikamilisha kwa wakati, ila kuna mold za ndani. Kwa mteja ambaye atakayechagua kuchukua mold kutoka kwetu ambazo sisi tunazioda kutoka Sido, huwa inachukua siku 7 mpaka siku 10 kwa mold. Kwa hiyo sisi mashine inakuwa iko tayari, lakini mold anasubiri. Ndio inachotokea hivyo.
Ndio. Hicho ndicho ambacho kinaweza kikaonekana kwamba mmechelewa kidogo.
Yes, ila mashine akija kama hizi tunazoziona ziko tayari. Hizi zilikuwa ziko tayari tokea muda, kama ile pale iko tayari, inaondoka leo.
Ziko tayari.
Moldi zake zilishakuja jana, ziko ndani hapo.
Aha, kwa maana hizi zote ni tayari zina watu hizi.
Yes, hizi zina watu zote.
Zina oda. Hii ni mashine ambayo inagandisha asilimia ngapi?
Hii inagandisha pisi 200, hii inaelekea Ifakara.
200. Aha, inaenda Ifakara hii.
Hii Ifakara.
Manake ile kama 50 milioni 1,900,000, basi tunachukua mara nne yake sasa.
Hapana, hii gharama yake hawezi kuzidisha mara 4. Hii gharama yake ni shilingi milioni 3.
Ndio. Milioni 5.
3.
3.
Yes.
Aha. Ndio.
Ndio.
Ah, kumbe zinanunulika.
Zinanunulika.
Mteja asiogope.
Ni kweli. Maana hii inaelekea Ifakara, ile pale inaelekea Ruvuma.
Lakini Ah, kwetu huko Songea huko.
Elekea Tunduru, sema inaitwa Tunduru.
Sasa Tunduru
Tunduru ni nadhani mkoa wa nani?
ndio Tunduru ni mkoa wa Ruvuma.
Wa Rukwa. Mkoa.
Na ndiko nilikotokea mimi. Yaani Tunduru nako kusema ni wilaya ya mkoa wa Ruvuma na ndio nyumbani kwetu.
Okay. Okay. Yes.
Yaani hapa ambapo nitakuwa nazungumza na mtazamaji, basi afahamu hivyo kwamba nikienda siku nyingine basi nitaitafuta pale mjini nione, nimwambie bwana, hii mashine nilizungumzia mimi hii.
Ndio naelekea huko huko. Yes.
Ningetamani pia nijue anayechukua hii mashine inakwenda Tunduru nyumbani kabisa.
Hata yes.
Kwa maana hii ni kwamba mmeweza kujitanua kwa kiwango kikubwa sana.
Ndio. Ni kweli.
Sasa nyinyi kazi yenu ni kutengeneza hii mashine.
Ndio.
Material za kutengeneza hizi ice cream zenyewe, nyinyi mnawapa ushauri huo au mnawapa semina ya kutengeneza? Kwa mfano mimi nataka kuchukua hii lakini sijui kugandisha, yani kufomu namna hii kutengeneza ile ice cream lambalamba yenyewe siwezi, inakuwaje?
Ndio. Lamba lamba. Kwa mteja ambaye hajui namna kuzitengeneza, tunaye mtu ambaye ni mbobevu wa hayo maswala.
Aha, ndio.
Tutamuunganisha naye, anaweza kumfundisha vizuri.
Okay, yataambiwa tu kwamba nunua kitu fulani, nunua kitu fulani, nini ubuyu kama nini.
Yes. Atampeleka mpaka masoko yalipo kupata bidhaa, namna ya kutengeneza masoko, wapi pa kumfanya yaweze kupata faida zaidi.
Ndio. Ndio.
Wapo ambao wamechukua, maana tuna mteja wetu mmoja ambaye yuko Mwanza.
Ndio.
Nimewasiliana naye siku chache zilizopita, alichukua mashine ya pisi 200. Wakati anaanza soko lake lilikuwa ni dogo. Lakini kwa sasa ananiambia kwa siku moja anauza pisi 3500 mpaka pisi 4000 kwa siku moja. Yaani mpaka sasa hivi ananiambia mashine inamfanya anafanya kazi muda mwingi zaidi. Kwa hiyo anataka aongeze mashine ili apunguze masaa ya kazi.
Yani inaji-overload manake.
Yes.
Kwa maana hiyo fundi, unachotaka kuniambia ni kwamba mimi nikishamiliki hii mashine, watakuja watu kuchukua kwangu bidhaa.
Ndio. Yes.
Mimi ndo natengeneza.
Yes,
Mimi natoa tu mzigo. Sasa mimi nitakuwa nawatengenezea labda, na mimi mwenyewe pia naweza nikasema natengeneza, alafu nina vijana wangu wanakwenda kuuza.
unaweza kuwa na vijana wako au ukauza jumla. Kuna mwingine anatengeneza, anauza jumla, yule anayechukua jumla anaenda kuuza na yeye apate faida.
Nikaza jumla. Kuuza ni kweli, vijana kwenye madeli na kadhalika.
Na wengi ndio wanafanya hivyo.
Sasa mtazamaji wa Tunduru ambaye mashine yake iko tayari inaunguruma hapa mashine.
Yes.
Nimegusa ndani mle baridi kali sana.
Maji sasa hivi ukienda yameshaganda barafu.
Yameshaganda. Na hivyo ndivyo ambavyo tutakuja tutaenda kuangalia.
Yes.
Hii mashine inatarajia kuondoka lini?
Inatarajia kuondoka leo jioni.
Leo jioni hii.
Yes.
Na itaondoka leo jioni hii.
Ndio.
Kwa maana sasa mtazamaji huyu ambaye yuko Tunduru ajue kwamba mashine yake iko tayari na sasa tunaishughulikia hii ya Ifakara.
Iko tayari. Yes.
Naam. Na mtazamaji wa IBN TV Africa popote pale ulipo, tunaendelea kupata faida hii kwa pamoja kabisa, na leo tuko hapa Goba njia 4, mahali ambapo ndugu zetu hawa wa Nilack Technology wapo hapa, na ukiangalia eneo hili unaweza ukaona ni eneo dogo sana, Lakini shughuli zinazofanyika hapa kwa kweli ni shughuli mzito sana. Maana yake namna ambavyo ndugu zetu hao wanatengeneza hizi mashine na namna zinavyokubalika, lakini pia zinavyofanya kazi kwa kiwango kikubwa kabisa. Inawezekana ukaja ukasema kumbe mashine ile ndio imetoka hapa, ukawa unaanza kuwa na staajabu fulani, au ukaanza kuona kwamba kwa nini iwe hivi. Pengine mimi nitamuuliza hapa Brother Januari atufahamishe kwamba wana mpango gani pengine wa kutanua eneo kutoka katika eneo dogo hili na kwenda katika eneo kubwa zaidi, ambapo sasa hapo manake huu ndio mwanzo wa viwanda na nchi yetu inataka kuelekea nchi ya viwanda, na kiwanda kinaanzia hapa kwa Brother Januari. Baadaye tunataka Januari hawe na vijana zaidi ya 10,000 ambao amewafundisha kazi na kiwanda kiwe kikubwa. Atakuwa anatumia sasa mashine mzito kutengeneza mashine hizi. Hili ndio swali langu la msingi ambalo nataka nilifikishe kwa Brother Januari hapa. Brother Januari, kwa hiki ambacho mnakifanya ni kitu kikubwa sana, lakini inawezekana kama mtazamaji atakuja kwenye ofisi yangu ambapo namiliki hii mashine nimeweka na inapiga mzigo, manake nahudumia eneo kubwa sana, watu wanachukua ice cream kutoka kwangu. Alafu akaja sasa workshop kwetu hapa akakuta ndo hapa, atasema sio kweli bwana, hii labda wameweka tu mara moja hapa. Atahisi kwamba mbona mashine ni kali sana, lakini mazingira yanapotoka sio kama hayaendani endani. Labda mna mawazo gani nyinyi kama Nilac Technology kupanua eneo, kuweza kujitanua zaidi na pengine kuongeza wigo wa mashine nyingi zaidi?
Kwa sasa tupo kwenye mfumo wa kuboresha eneo letu hili. Maana hapa ni eneo dogo, lakini Mungu akijalia tutakuwa na eneo kubwa zaidi ya hili. Maana tunataka tuboreshe kwanza, tuboreshe huduma kwanza, alafu ndio tuende kuboresha mazingira.
Kweli kabisa.
Sababu tutakapokuwa na mazingira mazuri alafu huduma ikiwa mbovu, haisaidii.
Haisaidii.
Kwa hiyo cha msingi kwanza tunataka tuboreshe huduma yetu iwe stable kabisa, yani tuwe na mashine za uhakika na za kutosha. Sio mteja anakuja, wanakuja wateja 10 tushindwe kuwahudumia, hapana. Ili tuwe na msingi wa kutosha kufanya kazi vizuri. Alafu after hapo tukishaweza kumanage huduma ya mashine tuweze kuboresha mazingira yetu vizuri. Maana hata ukiangalia tuendelee kuboresha mazingira yetu. Maana mwanzo hapakuwa hivi. Tulikuwa tunafanyia kazi sehemu nyingine mbali na hapa ambako ilikuwa ni makazi tunapoishi. Ila tukatoka kule tukaja njiani. Na tutaendelea kuboresha zaidi, hata tutakapokuja wakati mwingine utakuta mabadiliko.
Tutakuwa pako tofauti. Naam. Lakini kitu kingine ambacho ni cha msingi kabisa ni kwamba uzalishaji ambao mnaendelea kufanya hapa, pengine sasa hivi mnazalisha mashine chache labda kutokana na capital, tunasema mtaji, na wajasiriamali wengi ambao tunazungumza nao wanapiga kelele kuhusiana na mitaji kuwa ni midogo, na wamekuwa pia wakiomba pengine wadau, mamlaka za kiserikali husika ambazo zinahusika na vijana pengine katika kuwapatia mikopo yenye riba nafuu ikiwezekana, ili waweze kujikwamua, tofauti na ile sasa niuze mashine moja nipate hela nitengeneze mashine nyingine. Lakini kama utatengeneza mashine 10 zikatoka kwa wakati mmoja, bila shaka utakuwa umepata mtaji mkubwa, na mtaji wa kutengeneza mashine 10 kwa wakati mmoja ni parefu sana. Pengine wewe utakuwa una uwezo wa kutengeneza mashine moja au mbili ili zitoke hizo uchange change tena. Changamoto hii kwako wewe ikoje?
Kwa sasa hivi wateja wengi wanaokuja kwetu kuchukua mashine huwa tunatumia, kuna baadhi ya capital yetu ambayo tunayo, ila tunahitaji mteja ili kuweza kupata uhakika wa biashara, tunamwambia advance kiasi kidogo tu, chochote ambacho yeye atacho advance. Lengo la kile kiasi atakachokitoa yeye ni sisi tuwe na uhakika biashara kweli ipo. Sisi tutatumia janja janja zetu, tutakapopata pesa tutakamilisha mashine ndani ya ule muda aliohitaji, muda tuliomtajia, then atakuja atachukua mashine atamalizia kiasi kilichobakia. Ndivyo tunavyofanya kazi kwa sasa.
Ndio. Labda una ushauri gani, una maombi gani, una nasaha gani kwa vyombo vya serikali husika vinavyoshughulikia masala ya vijana hususan wajasiriamali? Lakini unawaambia nini pengine wadau ambao wanaendelea kutufuatilia hivi sasa, ambao kwa namna moja ama nyingine wana uwezo pengine wa kumtafuta Januari wakamuuliza, Januari, shida yako ni nini? Hebu tuambie sisi tutakukwamua pale ambapo umekwama. Unawaambia nini?
Kwa sasa hivi sisi tukipata mdau akatusapoti, maana sisi tuna uwezo wa kuzalisha product nyingi zaidi ya hizi. Maana hii product ni moja ya product ambazo tunazalisha, sio hii tu. Huwa tuna product nyingine mbali na hizi.
Aha. Ndio.
Kwa hiyo hivi vyote hatuwezi kusema kwa kurupuka tumtafute. Sio kila mtu ambaye anaweza akaamini katika mawazo ya mtu. Sisi tunachokiamini tutasimama kupambania, na kama tutapata mtu akaweza kuona tunachokifanya anaweza akaja akawekeza kwetu.
Aha. Januari umesema kwamba mna product zingine tofauti na mashine za kugandisha lambalamba.
Ndio.
Ni aina gani ya product zingine ambazo mnazo?
Kwa mfumo wa refrigeration tunazo hizi lambalamba, tunazo mashine za kugandisha mabarafu, zile ice block machine.
Okay. Ndio.
Tunazo zile cold room, mtu akihitaji cold room huwa tunatengeneza pia.
Ndio.
Mifumo ya AC za majumbani, maana huwa tunafanya mfumo yote ya refrigeration.
Ndio.
Hivyo vyote tunavifanya kwa mfumo wa refrigeration. Maana hata ukiangalia logo yetu imetuambia ina Nilactech Electric Service Security and Refrigeration.
Ndio. Okay.
Maana hicho tunachokiongelea ni part ya refrigeration tu.
Ndio.
Maana kuna security system, kuna electric installation, hivyo vyote watu wadili navyo pia.
Nyinyi watu wa masuala ya electrical huwa mnakuwa wabunifu sana. Kama mmeweza kubuni mashine kama hii na ya kugandisha, manake ni na ubaridi unatumika hapa. Sidhani kama leo hii nikimwambia Mr. Januari, bwana, joto ni kali sana, hebu nibunie bunie bwana ka nini tu ka AC fulani nyumbani unifungie nipate baridi. Ni Lactec wanaweza kufanya hivyo?
Kwa sisi kusema kubuni, hapana. Sisi tutachukua ya dukani tutakufungia, sababu ukisema gharama ya kuiandaa ifanane iwe kama ile, gharama yake kwa hapa kwetu vifaa ni mtihani.
Ndio. Ni kubwa. Ndio.
Sababu kusema uiandae gharama itakuwa kubwa kuliko ya dukani. Kwa hiyo tunaenda kuchukua dukani tunakufungia.
Ndio. Ndio.
Ndio tunachokifanya.
Aha.
Kuhusu ubunifu wa vifaa, refrigeration, ubunifu wa vifaa kwa sasa hivi bado.
Na pengine hata ukiwepo, pengine sasa mimi nitashindwa pengine kununua kutokana na akili ile mtakavyokuwa mmechekecha sasa.
Vifaa yani gharama itatumika kubwa sana.
Material.
Yes.
Asante sana. Labda kabla hatujamaliza kipengele chetu hiki, unawaambia nini vijana, hususan vijana ambao wanaendelea kutufuatilia hivi sasa, lakini wengine wameenda shuleni kama ulivyoenda wewe shuleni, lakini wao bado wanang'ang'ana na vyeti vyao wakihangaika kwenye maofisi kutafuta kuajiriwa. Wewe umeamua kujiajiri, yani umesoma ili ujinufaishe wewe. Wako wengine wamesoma wasema bwana, hapana, mpaka niajiriwe. Unawaambia nini vijana hao?
Cha kwanza ni kuthubutu tu, kuamua kufanya kile ambacho unaamini kwako kitakupa manufaa. Wengi wakuta ni waoga wa kujaribu. Sababu kila kitu ili uweze kufanikiwa lazima ujaribu. Hata ukifeli usichoke kujaribu tena. So lazima utegemee kwenda kwenye ofisi kwenda kuomba kazi. Maana kwa mimi mwenyewe nishawahi toka nimemaliza chuo, nimewahi kuandika barua moja kwa maombi ya kazi na sikuwahi kuipeleka lile eneo la kazi ambalo nilitaka kupeleka, na mpaka leo hii sijawahi kuajiriwa na kampuni yoyote na nafanya ninachokifanya.
Umeamua kujiajiri.
Kwa hiyo ni mtu tu kuamua kuthubutu. Kwenye kujiajiri kuna mawili, unaweza ukapata au ukakosa.
Ndio.
Sababu ukikosa usinungunike, ni huenda kesho utaipata kuliko kile ambacho ungepata kwa mwezi mara moja.
Ni kweli. Ndio, ni kweli. Mtazamaji wa IBN TV Africa, bado unaendelea kuwa nasi katika kipindi chetu hiki cha Sauti ya Vijana, na leo tuko hapa Goba njia nne. Tumekutana na ndugu zetu hawa ambao wanafahamika kama Nilactec, ambao wao kwa namna moja ama nyingine wamejikita zaidi katika uzalishaji wa mashine hizi za kugandishia ice cream maarufu kama lambalamba. Bila shaka kwa jiji kama la Dar es Salaam, hususan kwa kipindi kama cha joto kali, basi wengi tumekuwa tukijipoza roho zetu kwa kutumia vitu hivi lambalamba na vitu vingine vyenye asili ya ubaridi. Hawa vijana wakaja na wazo hili la kutengeneza mashine hizi kama ambavyo tumemsikia ndugu yetu Januari, ambaye yeye ndiye hasa fundi au Maana yake ni engineer wa kutengeneza mashine hizi. Lakini sasa hivi kipengele ambacho nataka nikuvute mtazamaji wangu ni kwenda moja kwa moja tukaone namna mashine hizi zinavyokuwa assembled, zinavyotengenezwa, na tutakuwa na fundi hapa ambaye atakuwa anaendelea kutupa maelekezo na namna ambavyo mashine hizi zinaandaliwa. Endelea kutufuatilia ili uweze kuona mambo mengi kutokana na namna ambavyo mashine hizi zinaandaliwa. Lakini pia kama ambavyo amezungumza ndugu yetu Januari kwamba wao wanapokea oda za kutengeneza mashine hizi. Kwa hivyo mtazamaji usiogope, utatoa oda na tutakuachia namba za simu za kwake, ili kama utakuwa unahitaji mashine hizi basi unampigia simu, mnaweza kuzungumza ili kuweza kuona namna gani unaweza ukaipata mashine hii. Endelea kufuatilia.
Mashine yetu kama hii hapa inavyoonekana. Mfumo wa refrigeration ni kama huu hapa ulivyo. Hii ndio kama compressor ilivyo na vifaa vyake vyote. Hii haijakamilika bado, ndio ipo kwenye mfumo wa kuikamilisha, na mashine hii ni ya pisi 200 na utendaji kazi wake yenyewe inagandisha lambalamba pisi 200 ndani ya dakika 30 tu. Ndio kama inavyoonekana hivi. Moldi zake zinafanania hivi. Hizi ndizo zinazotumika kwenye kugandishia lambalamba. Zipo za sample mbalimbali. Kunazo sample za round, zipo sample za bapa. Sample hii ni sample ya round. Hii ni moldi ya matundu 50 na nyingine hii hapa, hii ni ya bapa na yenyewe ni matundu 50. Kwa hiyo zinakuwepo kwenye mashine za bapa 2 na za round 2. Kwa hiyo zinatimia idadi ya pisi 200. Kwa mashine hii bado haijakamilika. Tuweze tukaangalia mashine ambayo imekamilika ambayo ndio inatenda kazi vizuri, ambayo ndio hii hapa. Hii ishakamilika na ukiangalia maji yake ni ya baridi kabisa. Hata atakuonyesha hapa yenyewe ndani ishagandisha barafu kabisa. Na ukiangalia nyuzi joto zake hapa kwa sasa hivi zinasoma sentigredi 2 kutoka kwenye joto halisi la mazingira ya hali ya hewa ya sasa hivi inafika nyuzi joto 20 na, lakini sasa hivi ishashuka mpaka imefika 2. Na huwa inaenda mpaka inafika negative 8 mpaka 10. Na inagandisha kwa haraka mno. Ukiangalia kwa ndani hapa, ndani kuna barafu kabisa. Haya maji ni ya baridi sana. Yaani hivi maji yamepoa mpaka yameganda, yamekuwa barafu. Pipe zenyewe hazionekani kwa sasa hivi. Hii mota kazi yake ni kukoroga maji yasigande. Kwa hiyo huku ndani kutakuwa na maji ambayo yatakuwa na calcium chloride. Calcium chloride kwenye haya maji kazi yake ni kuyafanya maji yasigande, ila chochote utakachokiweka ndani ya haya maji kitaganda. Kwa kawaida unapowasha mashine hii inabidi unapoanza kuitumia wakati wa kuigandisha lambalamba, kuna kipindi cha kusubiri maji yaweze kupoa. Ukiiwasha mashine yenyewe maji yanakuwa yana joto. Kwa hiyo ili kuweza kujua joto la maji lipo kiasi gani, unasoma kupitia hichi kidude hapa. Hichi ni temperature control. Chenyewe ndio kinasoma joto la haya maji. Ukishaiwasha mashine, unaiacha inatulia ndani ya almost lisali moja iweze kupunguza joto la haya maji. Kama mashine ulizima kwa muda mrefu, yatapungua, yatafika mpaka negative 8. Akishafika negative 8 ndio unaweka moldi kwa ajili ya kugandisha lambalamba, na yenyewe zitakuwa zinaganda ndani ya hizo dakika 30.
Kwa majina naitwa Emmanuel Andrew Mwakalukwa. Mimi ni mwenyeji wa Mbeya, lakini mkulia Dar es Salaam hapa hapa kwa sababu wazazi wangu walikuwa hapa. Nikianza na jinsi nilivyopata hii mashine. Hii mashine katika kuhangaika hangaika, nikaingia kwenye mtandao, lakini katika kuangalia kwenye mtandao nilitaka niagizie nje, maana niliamini sana vitu vya nje kuwa ndio vizuri. Kwa hiyo niliwahi kuagizia moja China, nikaitumia tumia miaka ya nyuma kabla ya corona, na nimeiona utendaji wake wa kazi. Lakini baada ya kuingia kwenye mtandao na kuiona mashine hii hapa, nikasema ngoja nimfuatilie huyu dogo nione mashine zake, je, ni nzuri? Basi lakini baada ya kutafuta kwenye simu nikampata, tukaongea, nikamweleza shida yangu ya kuitafuta hii mashine. Akanielekeza kwamba sisi tuko maeneo ya Goba, njoo sehemu fulani hapa Goba utatukuta. Mawasiliano yetu siyapoteze ya simu. Siku ya kwanza mawasiliano yalikuwa sio mazuri, majukumu yalikuwa mengi. Ya pili, ya tatu.
Siku ya nne nikaenda, nikafika kule, kweli nilimkuta dogo, tukaenda pale tukaangalia ofisini ile mashine. Nilikuta mashine tena, bahati nzuri niliyoikuta mashine ni hii hii, ilikuwa bado finishing. Lakini baada ya kuiangalia na kuiona, mimi mwenyewe nilipenda kwamba hii mashine lazima itakuwa nzuri, japo sijawahi kuiona utendaji wake wa kazi, lakini niliipenda na nikafika hapo naye tukakaa tukaongea, akanieleza bei yake, nikaikubali bei na nikamwambia kwamba nahitaji mashine. Akasema kwamba kesho nakuletea, nitaifanyia finishing, kesho itakuja. Na kweli usiku ndo akaileta hii mashine ikafika hapa. Tulivyomalizana na bei yake kumpa, akaniambia kwamba hii mashine usiiwashe mpaka kesho. Lakini bado mwanzo nikaa sina imani naye sana, nikaa na hofu hofu, maana sisi wa Tanzania tuko nyuma sana kwa kupenda vitu vya nje, kuto kuthamini vya kwetu, hatuvithamini. Lakini kesho yake wakaja wakaiwasha hii mashine, na mimi nikaa nimeandaa material zile ambazo alikuwa amenielekeza nizitafute, akaweka mwenyewe kila kitu mpaka mashine kunionyesha ikawa iko vizuri, akanikabidhi mashine yangu. Hii mashine ni nzuri nzuri sana hii mashine. Kwanza ni nyepesi kuitumia, labda ugumu uwe ni wewe mwenyewe akili yako. Hiyo ndio sifa yake moja kubwa sana hii mashine. Alafu mashine hii katika utendaji wake wa kazi ni mzuri sana. Ulaji wake wa umeme sio mkubwa kama ule wa mashine za Kichina. Zile mashine za Kichina zinavuta sana umeme, lakini umeme wake sio mwingi sana unaotumika, japo inakula lakini sio kama za wenzetu. Halafu hii mashine inahitaji hali ya hewa iwe nzuri, kivuli kizuri, upepo uingie. Lakini hapa mimi nimejibana, nimejiwekeza tu kushika tu angalau nitumie, japo sio pazuri. Na ndio maana naona kama vile naitesa sana, joto linakuwepo. Haihitaji joto, ndio uzuri wake mashine. Haihitaji joto, yenyewe inataka upepo mzuri, utakuta inagandisha haraka sana. Na katika swala la ugandishaji, kwa mfano kama hapa mimi natumia mudi aina mbili. Kuna moja ya hii hapa ya Kichina, ya zile mashine za Kichina ndio hii hapa. Lakini mudi nyingine hii hapa, hii ndio nilionunua na hii mashine. Inachukua pisi 45 hii hapa. Hii hapa inachukua pisi 40. Kwa hiyo lakini ugandishaji wake ziko tofauti. Hii inatumia muda tofauti ya mashine, na hii ya Kichina inatumia muda tofauti. Hii ya Kichina ni nyepesi sana. Inatumia dakika kama temperature kule imekuwa vizuri na nani chemicals zako umeweka vizuri, utakuta hii inatumia dakika 10 mpaka 15 ugandishaji wake. Hii hapa nayo temperature ikiwa vizuri, hii unaweza yenye mashine ambayo nimenunua na mashine, unaweza ukatumia dakika 20 mpaka 30. Kingine napenda kwamba sisi wa Tanzania tuamini vitu vyetu. Hilo ndo jambo moja kubwa sana. Mimi mwenyewe japo nilikuwa mmoja wapo katika watu ambao hatuamini. Mimi nilikuwa siamini kweli. Na ndio maana hata kwanza nilichukua China. Lakini baada ya kuipata na kuifanyia kazi, haijawahi kunisumbua mpaka hivi sasa ipo inafanya kazi. Mashine ni hii hapa unayoiona. Hii mnayoiona inafanya kazi vizuri. Mashine zake ni nzuri. Watu waje wazinunue. Wanunue, wasithamini sana vya nje. Kuna watu wapo ambao wanaweza akatengeneza vitu vyetu hapa hapa na vikafanya kazi. Ndio kama hii hapa mashine.
Naam, mtazamaji, kabla hatujaweza kuachana na wewe katika kipindi hiki cha Sauti ya Vijana, nimpe fursa fundi wetu hapa, injinia wetu Brother Januari, ili aweze kukuachia nambari za simu kwa mawasiliano zaidi.
Kwa mawasiliano zaidi unaweza kuwasiliana nasi kupitia nambari 0743580876. Ukipiga simu utaweza kupata huduma kutoka kwetu.
Naam, mtazamaji wa IBN TV Africa, baada ya kuachiwa mawasiliano hayo kutoka kwa ndugu zetu hawa ili uweze kuwasiliana nao kwa namna moja ama nyingine, Bila shaka hatutakuwa na la ziada katika kipindi chetu hiki cha Sauti ya Vijana, na kumbuka tu kwamba leo tulikuwa hapa Goba njia nne, mahali ambapo tulikutana na ndugu zetu hawa ambao wanashughulika na utengenezaji wa mashine za kugandisha ice cream au maarufu kama lambalamba. Na kama ambavyo mtazamaji unaiona hiyo modi kwa maana ya ile sample yenyewe ya aina gani ya shape ya lambalamba ambayo wewe unataka kuipata. Bila shaka tunajua kwamba ziko zile za mduara, lakini ziko za pembe nne kama hii. Lakini pia ya mduara ninaiona hapa, pia naweza nikakuonyesha mtazamaji, ambayo ndio hiyo. Pia fundi aliweza kutuonyesha pale awali. Kwa hivyo ni wewe tu namna ambavyo utahitaji upate aina gani ya ice cream ambazo eneo lako unaona wanapendelea zaidi, ya mduara au ya shepu ya pembe nne. Lakini mtazamaji wa IBN TV Africa, mimi nisikuchoshe sana, kwani bado una safari nyingine ndefu ya kuweza kuendelea kufuatilia vipindi vingine ambavyo vinarushwa kutoka hapa IBN TV Africa. Mimi ni Mujahid Rashid Mujahid, na nyuma ya kamera ni ndugu yangu Steven Gesapo. Kwa niaba yake na kuaga kwa heri na nikushukuru sana kwa kuweza kuwa nasi.